Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bwana, mambo vipi? Na tumaini utakuwa buheri wa afya njema. Siku za nyuma kulikuwa kuna mzozo na mambo mengi sana yalikuwa yanaendelea mtandaoni kuhusiana na kauli ya Hassan Mwakinyo wakati akichagiza pambano lake dhidi ya Twaha Kassim Kiduku, hasa ile kauli ya kusema kwamba yule dada wa Morogoro, lakini ingine ile ya kusema kwamba mpaka piko. Kwa hiyo mambo yalikuwa mengi sana. Sasa lile jambo lilikuwa halijamfikia Mfaume Mfaume. Sasa Mfaume Mfaume akapata nafasi ya kuweza kuzungumza na waandishi wa habari. Katika mazungumzo yao, wakati wanazungumza, wakawa wamemgusia swala la kauli ya Hassan Mwakinyo wakati akichagiza pambano lake dhidi ya Twaha Kassim Kiduku. Kwa upande wake Mfaume Mfaume ameweza kumjibu Hassan Mwakinyo na amesema kwamba ana mashaka na Hassan Mwakinyo kama ni mwenzao au sio mwenzao. Mimi nisiongeze jambo lolote na nisiweke chumvi yangu, ni kusogezee kile ambacho amekizungumza Mfaume Mfaume, lakini pia tutakuja kukusikilizisha kauli ya Hassan Mwakinyo ile ambayo alikuwa amezungumza wakati akiitambulisha pambano lake ambalo atapanda ulingoni visiwani Zanzibar tarehe 27 Januari mwaka huu, wakati akiwa na kibarua kigumu cha kwenda kukipiga katika ulingo wa kuta 4 dhidi ya bondia Mbia Kanku kutoka DR Congo. Mfaume Mfaume anamjibu Mwakinyo, anasema amemsifia bi mkubwa wake alikuwa kungwi, alikuwa akiwafundisha mabibi harusi, ina maana na yeye alikuwa msaidizi wa mama yake kuwafunda. Lazima tuwe na mashaka kama ni mwenzetu au sio. Mimi naweza kusema yule sio mwenzetu. Kumbe maneno ya Shombo tumejua alikojifunzia. Mwisho kunukuu kile ambacho alikizungumza Mfaume Mfaume wakati akijibu kauli ya Hassan Mwakinyo wakati akichagiza pambano lake dhidi ya Twaha Kassim Kiduku. Kwa hiyo Mfaume Mfaume ameweka wazi kwamba huenda maneno mengi ya Hassan Mwakinyo ambayo huwa yanamtoka sasa amejua wapi ambako alikuwa akijifunza maneno haya. Kwa hiyo na kauli nyingine ambayo amekuwa na mashaka nayo Mfaume Mfaume ni hii ya kusema kwamba huenda sio mwenzetu. Sasa sijajua kwa upande wake Mfaume Mfaume alikuwa anamaanisha nini kusema kwamba huenda sio mwenzetu Hassan Mwakinyo. Wewe kwa upande wako umemwelewaje Mfaume Mfaume na hiki ambacho amekizungumza? Sasa tupitie baadhi ya comment za watu ambao waliweza kutoa maoni yao kuhusiana na kauli hii ambayo ametoa Mfaume Mfaume. Wengi wakaonekana wanatamani kuona pambano kati ya Mfaume Mfaume na Hassan Mwakinyo ili kuweza kumaliza huu tata, kwa sababu hawa watu inaonekana ni watu ambao kwenye mitandao ya kijamii ni watu ambao wanazua gumzo kubwa sana wakiwa wanajibizana baadhi ya mambo kama haya. Nikianza kusoma baadhi ya comment, akajitokeza Ben akasema kwamba mdomo kazi yake kuongea, ila kiuhalisia kabisa Mfaume Mfaume hamwezi Hassan Mwakinyo. Endapo wakali hawa watakutana, mimi naamini Mfaume Mfaume atapigwa vibaya sana. Moja kati ya comment ambayo aliweza kuitoa mshikaji hapa kuhusiana na hii kauli ambayo ametoa Mfaume Mfaume. Lakini pia akajitokeza Erisha Tete akasema kwamba Mfaume Mfaume aendelee tu kula ugali, hana lolote. Kwa hiyo akawa amejaribu kuzungumza jambo kama hilo. Mwingine akajitokeza akasema Mfaume Mfaume ni bondia wa kawaida kwa Hassan Mwakinyo bado sana. Na Bwana Kiss akasema ukiangalia rekodi ya Mfaume Mfaume bado haivutii kabisa. Sasa anaingia kwenye magroup na kuanza kumzungumzia Hassan Mwakinyo, haoni kama anapoteza muda, kwa sababu Hassan Mwakinyo kwa sasa na yeye ni level mbili tofauti. Mimi nilikuwa namshauri Mfaume Mfaume aachane na kumfuatilia Hassan Mwakinyo, afanye mambo yake ili aweze kusogea, kwa sababu ukiangalia rekodi yake kwa kweli haivutii kabisa. Haya, Kapeto akajitokeza akasema Mwakinyo kumjibu huyu jamaa ni kupoteza muda. Mimi namshauri Hassan Mwakinyo afocus kwenye pambano lake, kwa sababu Mfaume Mfaume ametoa hii kauli, ana lengo la kuweza kumpoteza mchezoni, lakini mimi naamini kwamba maneno haya kwa Hassan Mwakinyo hawezi kumbadilisha chochote. Kama anataka basi aende akafanye sparring kabla ya mwamba kupanda ulingoni pale Zanzibar ili aweze kujipima kwa uzuri. Peter akasema Mfaume Mfaume aachane na Mwakinyo akamalizana na Pialali kwanza, ndipo arudi hapa atuambie jambo lingine, hivi hivi tu hatuwezi kumuelewa. Akajitokeza pale Kijio cha Ndonde akasema kama vipi kipigwe tu tujue nani mwenzetu na nani sio mwenzetu. Kwa hiyo comment za watu mbalimbali wanaonesha namna ambavyo wanatamani sana kuona Mfaume Mfaume akipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya Hassan Mwakinyo, huku wengine wakimshauri Mfaume Mfaume aachane na Hassan Mwakinyo aendelee kutengeneza rekodi yake kwa uzuri ili aweze kukaa kwenye mstari. Wewe kwa upande wako ulikuwa na maoni gani na hiki ambacho kinaendelea kati ya wakali hawa wawili, kati ya Hassan Mwakinyo na Mfaume Mfaume? Lakini pambano ambalo linapewa upatu sana kwa sasa kwa Hassan Mwakinyo na bondia wa ndani ya taifa la Tanzania ni Twaha Kassim Kiduku. Ila sasa je, Zipigwe Mfaume Mfaume na Hassan Mwakinyo, au kwa upande wako ulikuwa una maoni gani? Tukutane hapo kwenye comment.
Nilipigana naye wakati na miaka 18 nafikiri, nilikuwa mdogo sana. Ndio boxer peke yake ambapo lilivyoandaliwa pambano Tanga, mji mzima waliumwa na matumbo kutokana na muonekano wake anaonekana hapa. Lakini nilipigana kiume na niliweza kushinda ile pambano kwa technical knockout round ya pili. Kwa hivyo pia niiweke wazi ambao wanafikiri yule dada yao kule Morogoro wakafikiri kama labda nitakuwa na hofia maboksa wenye miili mikubwa. Kinachonipa hamasa zaidi ni zile piku anazozipaka, kwa sababu marehemu Bi Fatuma mamangu walikuwa ni kungwi, anawafundisha mabibi harusi. Kwa hiyo nimezoea zaidi kuona piku nikiwa nyumbani. Kwa hivyo mapromota wakitokea nao kama ni swala wana interest nalo, basi inshallah tuendeleeni kuvuta uradi, tumswalie sana Mtume. Nafikiri ni jambo dogo sana.
Kila mikanda inapotangazwa au shirika la mkanda huwa lina taratibu, sheria na kanuni zake zinazotakiwa kutimizwa. Renki za mabondia ni moja tu kati ya sifa ambazo zinatakiwa kuwepo. Na uzuri mkanda huu mimi naufahamu. Hassan Mwakinyo ana fiti kuwa kuweza kugombea huo mkanda. Hatujaenda kumwangalia mpinzani. Tunaamini tutapata majibu kutoka kwao kuhusiana na mpinzani kama naye ana fiti ni kwenye hicho. Kwa kama kutakuwa na hizo changamoto, ndio vitu ambavyo mnasema sio rahisi kwa sababu wanakiweka criteria nyingi. Lakini kuna waamuzi wanaotakiwa waje, kwa hiyo zinatakiwa tiketi za ndege, za watu, za nini na nini ambao ni cost, lakini pia kuna budget kwa ajili ya hao watu. Ndio maana sio rahisi kwa sababu kitu chochote kinachohusisha fedha ni kitu ambacho lazima kina ugumu wake. Kwa hiyo anaweza kuwa na renki lakini vitu vingine vikakwama. Kwa upande wa renki Mwakinyo ana fit in. Hatujajua kwa mpinzani. Ina maana kama ikitokea kuna changamoto kwa mpinzani ni weza tubadilishe, si ndio? Na kitu kama hicho. Kwa hiyo kitu kama hicho kija kujitokeza ndio tutakuja kueleza baadaye kuhusiana na hayo ambayo yatokanayo. Lakini uwepo wa mkanda huwa kuna vigezo vingi vya yule mwenye mkanda anaviweka.
Sisi tunajua michezo ni burudani, eh? Kwa hiyo tunapotengeneza hizi slogan, tunazitengeneza slogan ambazo zitasherehesha na zitaleta chachu ya watu kuuliza hiki nini. Maana kama tungetengeneza neno la kawaida tu, hata ili swali leo lisinge kuwepo. Na kwa taarifa tu, kuna neno moja hatujaliweka, bosi wangu Meja Semunyu pale alilikataa, lakini itakiwa iwe mtata, mtatuzi, mtaaluma. Wakati tunaanza kulitengeneza ili pambano, nilivyosema ili pambano limeanza kutengenezwa muda kidogo. Wakati tunahangaika, yapo mambo mengi sana yalikuwa yanazungumzwa zungumzwa yenye utata utata. Wakati tunahangaika kulitengeneza ili pambano na Peak Times na Mwakinyo. Na ndio hili neno la utata lilikuja. Kwa hiyo lilikuja neno utata kama kusherehesha. Lakini leo hii wote mnakubaliana na sisi kwamba kama kulikuwa na utata, basi leo hii Mwakinyo ameutatua. Kwa pamoja na kwamba watu wanasema ni mtata mtata, lakini leo ameutatua huo utata na pambano linafanyika. Lakini hiyo siku ya tarehe 27 hiyo Januari tutaona kwamba lile neno la tatu ambalo hatujaliweka ndo tutaliona siku hiyo, kwamba pamoja na kwamba ni mtata la leo ametatua, na tarehe 27 tutajua kwamba huyu bwana ni mtaaluma.
Ni mtaaluma kisha ni mjambo.
Asante sana.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.